Kama utaweza kunipa nafasi ya mwisho, mimi mwenyewe nifuatilie kesi. Nakuomba sana, kwa sababu huyu mtu mimi simwamini.
Kwa upande wangu mimi mama, kilichonileta hapa ni kutaka kujua hali yako.
Mimi namshukuru Mungu, naendelea vizuri mpaka hapa nilipofikia, nasema alhamdulillah. Ila mwanangu, kwa makini sana, maana sijaelewa lengo lao ni nini hasa mpaka kutaka kuizuru familia yangu.
Kwani ilikuwa kwaje mama?
Yaani hata mimi mwenyewe sielewi, maana walikuja hapa kwa lengo la kukutafuta wewe. Baada ya kukukosa wewe ndipo walipoanza kunizuru. Hata sijui nimewakosea nini katika familia yangu.
Mimi nimekaa hospitali kwa zaidi ya miezi 3 na unasema kwamba walikuja kwa lengo langu mimi. Kwa kipi hasa? Nimewakosea nini?
Mwanangu, huwezi jua mambo ya kibinadamu. Huenda pengine mtaani huko mambo ya kimahusiano, labda pengine ni chuki tu za watu, huwezi jua.
Yaani unasema kwamba eti ni wivu. Wananionea wivu kukaa hospitali? Na mahusiano, mimi na mahusiano gani tena sasa hivi? Tangu Amanda fariki mimi sina mahusiano yoyote yale mama.
Hata mimi sielewi kwa kweli, na sijui na lengo gani katika familia yangu, na sijui tumewakosea nini.
Na vipi daktari anasemaje?
Kwa majibu ya daktari amesema kuwa mimi nimechomwa sindano ya sumu, na hii sindano na imani ilikuwa ni ya kwako baada ya kukukosa. Sasa sielewi na sijui anataka nini kwenye familia yangu, na sijui anataka kukuua kwa sababu gani, mwakosea nini?
Mamangu, sijaje hapa kwa ajili ya kuja kukuliza. Na najua fika kabisa umelia sana kipindi nilipokuwa hospitali. Na kuomba usilie mamangu. Acha mimi niondoke. Tapita polisi kushtaki jambo hili. Ili polisi wafanye uchunguzi tujue nini kinachoendelea na nini chanzo cha mambo haya yote. Sawa mamangu?
Sawa, ila naomba uwe makini.
Asante mama.
Sikiza, hatuna shida na pesa yako, ila tuna mission na wewe mwenyewe. Tii sheria bila mashurutisho. Sawa.
Si kuna jambo ambalo tunataka tu utuambie ukweli.
Jambo gani?
Tunataka utuambie Alex tunampataje? Alex.
Mbona mimi sifahamu Alex alipo.
Hiyo ndio. Sisi tunafahamu kwamba wewe ni rafiki ya Alex. Tunajua vizuri sana kuhusu wewe na Alex. Kama tumeweza kupafahamu anapoishi mama yake na Alex, na tukakufahamu kama wewe ni rafiki yake Alex, tumekuita mpaka hapa. Wazi unajua Alex alipo. Tuambie Alex tunampata. Okay, relax my friend. Takupatia kiasi cha pesa ambacho unataka. Ila tu tuambie Alex tunampata.
Wewe ndugu yangu Alex, leo nimeamua nikutoe kidogo nikushangaa shangaa cha unaona eneo zuri hili, maana ulikaa hospitali kwa muda mrefu, so umeona kuja eneo kama hili at least kidogo kuna muda kabisa.
Ni kweli kabisa. Alafu kitu kingine nilikuwa sielewi kama tamani ni eneo nzuri kama hili.
Mazingira mazuri kabisa.
Fanya kazi nzuri kijana. Inabidi tuwe pongezi yako.
Vipi, mbona sielewi?
Pale bata natoka 2000. Napotea sasa hivi. Ole wako. Nisikie maneno maneno huko mtaani ama zako ama zangu. Wewe. Nenda wapi?